Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. God bless you. Haya, inua Biblia yako juu, inua Biblia yako juu. Sema hii neno la Mungu sitaionea haya. Sema hii neno la Mungu ni nguvu za Bwana. Sema neno la Mungu ni taa inayonimulikia miguu yangu. Sitajikwaa katika maisha yangu. Akinimulikia maisha yangu itainuliwa. Sema neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Mkate hauna mwisho. Mkate wa uzima wa milele utaponya mwili wangu, utaponya maisha yangu, na maisha yangu itabadilika katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Leo nataka kufundisha, nataka kuongea juu ya baba na mtoto. Juu ya baba, ambia mwenzako juu ya baba na mtoto. Na nikiongea hivyo kwa sababu hii jambo limekuwa likinisumbua sana, na nikaambia Mungu nataka unisaidie niongee juu ya baba na mtoto, na Mungu akanipatia neno lake. Na hii ni ukweli kwa sababu hii jambo ukitazama katika maisha yako unakuta nyakati ambazo tuko watoto wanajiua, wazazi wanaua watoto, unakuta mtu anamaliza watoto wake kwa sababu hatuna utu, hatuna utu, hatuna ile roho ya baba na mwana. Na tunahitaji kuwa na roho ya baba na, ambia mwenzako roho ya baba na mwana. Nasema roho ambaye inatabua mtoto na baba anatabua, baba anatabua mtoto na mtoto anatabua baba. Kwa hivyo hii jambo limekuwa na shida kwa watu wengi. Unakuta watu wengi wazazi hawapendi watoto wao, wanalaani watoto wao, wanafanyia watoto wao vibaya. Kama nao ni watoto hawana heshima kwa wazazi wao, na lile jambo linafanya watu wengi wakose kuishi kwa amani, waishi maisha ya shida, waishi maisha ya kilio, waishi maisha ya umaskini. Lakini tunapoelewa na tunapojua ya kwamba tunahitaji kutabua tuko na baba na baba atabue ako na watoto, lile jambo likiwa katika maisha yetu, hautaona watu wakijiua, hautaona wazazi wakilaani watoto, hautaona watoto wakikufa na barabara kama umbwa, kwa sababu kuna ile baraka za mzazi. Ambia mwenzako baraka za mzazi. Na ukisoma katika kitabu cha Waefeso kinasema ya kwamba watoto na waheshimu wazazi wao, nao wazazi wasifanyie watoto wao mabaya. Kwa hivyo Yesu hakuongea tu mambo ya wazazi peke yao, hakuongea tu mambo ya watoto peke yao. Aliambia watoto waheshimu wazazi wao, nao wazazi wasifanyie watoto wao mabaya.
Efeso 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu
Enyi watoto watiini wazazi wenyu Kikristo, maana hilo ni jambo jema.
Kikristo, maana hili ni jambo jema. Waheshimu baba na mama yako.
Heshimu baba na mama yako.
Hii ndiyo amri ya kwanza
Hiyo ndio amri la kwanza
ambayo imeongezewa ahadi.
Ngoja kwanza Pastor Madege. Jambo la kwanza, watoto waheshimu baba na ni sheria la kwanza. Kwa hivyo wewe ukiwa mtoto, kwa sababu wewe uko na baba yako au mama yako, na kama walikufa, yes, uko na wazazi wa kiroho, uko na wale wazazi umebaki na wao. Kwa hivyo unatakikana kuheshimu mzazi wako, iwe iwalo, awe ni mchawi, awe alikuzaa akakataa kukulea kama mimi vile tuliachwa mikononi mwa nyanya yangu. Kitu moja nataka nikuambie, mzazi wako ni mzazi, hata kama ni kiwete, hata kama anatembea pande moja, hajiwezi. Jua mzazi ni mzazi, na ujue ya kwamba bila yeye haungezaliwa. Awe mbaya, awe mchawi, alikuleta katika hii dunia. Haukukuja kimakosa. Wewe ni mtu ya ajabu. Imagine Mungu alifanya kwa hiyo millions, wewe ndio ulitoka. Yaani ukiwa unaitwa Paulo, ukiwa unaitwa John, ukiwa unaitwa Peter, ukiwa unaitwa Mary, ulikuwa unaitwa Jane, Mungu alifanya utoke. Na ulitoka kwa nani? Kwa huyo mzazi wako. Kwa hivyo mtoto aheshimu baba yake na mama yake, na ajue hiyo ndio sheria lako ndio tuweze kubarikiwa.
Ya kwanza.
Tusipoheshimu hilo jambo, tusipoliheshimu, tutaishi kwa shida. Na ndio nakuta watoto wengi wamelaaniwa hata wafanye kazi. Unajua kitu kingine tunasemaga tumerogwa, tunasemaga Mungu hajasikia maombi yetu, lakini kitu kingine inafanya tukose kubarikiwa, mzazi wako anaishiaje? Umepata kazi, ulienda ukaoa, Mzazi wako umemwangalia mara ngapi? Ni mara ngapi umetembelea mzazi wako tangu hii mwaka wote umeisha? Miaka 2 imeisha, umepelekea mama yako nini? Ile ni mrogi, ni mchawi. Niliambia watu akiwa ni mchawi kuna M-Pesa, mtumie na M-Pesa. Pesa ikiingia pale kwa M-Pesa, ikifika kule apatiwi pesa yako, anapatiwa ile pesa imetoka kwa customer care. Utaniambia ati ni mrogi hautamsaidia? Hao. Na pesa siku hizi si lazima upatie mtu cash. Kwa hivyo wewe uko na makosa. Na ndio unakuta watu wengi tunaishi na laana. Tunafanya kazi usiku na mchana. Hakuna kitu kinatusaidia. Tunafanya kazi, tunapata magari inapata ajali kila siku. Tunaanza biashara inaisha kwa sababu hatuna baraka kutoka kwa mzazi. Mzazi wako analala njaa. Mzazi wako hata sasa kunanyesha mafuriko, ana mahali ya kukaa, na wewe unaendesha gari kubwa, wewe unakaa nyumba ya mawe, wewe unakaa nyumba mzuri, kwako kuna stima, lakini mzazi wako hakuna siku umemuheshimu. Mpendwa, hauwezi ukabarikiwa hata asipokulaani, hata asipokulaani, kwa sababu neno limesema sheria ya kwanza ni kuheshimu baba. Ni mimi nimesema, ni Biblia imesema heshimu baba yako na mama yako. Kwa hivyo tunapoongea siku ya ujue kitu moja, usiseme kila kitu ni kuroga. Unajua watu wamezoea kila kitu ni rogo, kila kitu ni kuroga. Hata wewe unaweza kuwa umejiroga. Maneno yako, maongeo yako, misemo yako, matendo zako. Kwa hivyo tafuta baraka yako kwa mzazi wako, awe mbaya au mzuri. Kumbuka, na kama una mzazi alikuzaa na akakuacha, uko na shosho. Huyo shosho alikulea mara ngapi umeenda kumwangalia? Siku ngapi umeenda kujua anakula nini, anakaaje, amevaa nguo zako mara ngapi? Kwa hivyo kio kitu watu wengi wamekosa kuelewa, na ndio nakuta laana zinatufuata. Tunasema tumerogwa, hatujarogwa, tumejiroga. Ambia mwenzako umejiroga.
Umejiroga.
Haya, Pastor Mameke soma.
Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi.
Ambaye imeongezewa nini?
Ahadi.
Ahadi. Unasikia? Imeongezewa ahadi. Kwa hivyo unapoiheshimu, unapotii sheria ya kwanza, kwa sababu sheria ya kwanza hapa inaongea juu ya sheria. Paulo aliongea juu ya sheria ya ulimwengu, lakini kuna sheria nyingine tumeacha ikiwa number 1, sheria ya kuheshimu Mungu.
Mungu.
Na unajua Mungu ndiye baba yako, na hapa imesema mzazi wako, alafu wakati umemheshimu imeongezewa nini?
Ahadi.
Ahadi. Ahadi ni zile baraka Mungu amekuahidi, zinaongezeka, zinakuja. Unakuta hata mambo mengine imefugana. Wakati mzazi amemwaga mate hivi, unabarikiwa. Nikuambia kitu moja, sisi na my brother, kuna kitu moja nyanya yetu alituambia. Alituambia hivi, mimi sina pesa ya kuwasomesha, lakini niko na kitu moja naweza wapatia. Sina pesa, sina manyumba, sina mashamba, hata mahali na kuwapatia sina, lakini nataka kabla mtoke nyumbani niwabariki. Akatuambia fanyeni mikono hivi, akatumwagia mate hivi, nimewabariki. Niwaambie ukweli, zile baraka za hizi ziko kwangu ni nyingi. My brother amebarikiwa. Hatukupewa pesa, hatukuwa na baba wa kusimama na sisi, lakini mate tuliyomwagiwa hivyo, mate ambayo ilimwagwa mikono ikalete baraka. Unahitaji baraka. Kumbuka mzazi wako. Ambia mwenzako, kumbuka mzazi wako.
Kumbuka mzazi wako.
Na usidanganywe. Unajua siku hizi kile kimetuharibu. Kwa sababu tukioa, wakati mwingine tukioa, yule mwanamke umelete hapa anaanza kukuambia mama yako ni mchawi, mama yako ako hivi, mama yako ako hivi. Na wewe sababu wewe unaye, sorry, sitaki kuongea hapa. Unajua jioni ukikataa mambo itaharibika. Sasa mjinga. Mama yako anakufa na shida kwa sababu ya huyu, na huyu anaweza kukuacha. Ni wangapi wameachwa? Wangapi wameachwa na mabibi zao? Na wacha niwaambie ukweli, bibi anaweza kukuacha, lakini mama yako hawezi kukuacha. That's true. Na hii kitu naongea nikiwa na uchungu kwa sababu tumedanganywa. Mama, wacha na mama sorry, kwa mama sorry kusema. Wakati wetu watu wenyu wamekuja kwenyu, watu wenyu wamekuja kwako. Hawa wanatengenezewa kitanda, wanalala mzuri kama malaika. Hata wanakio neti. Wacha watu akina Bwana wakuje, hata mahali ya kulala hakuna. Anaambia watu wenyu wanakitaka hapa, hata viatu hajui kufua, hata socks hawezi kufua, hata mama yako ananuka, hata mama yako hajaoga. Huyo hajaoga alinizaa.
Hajaoga alikuzaa. Sema amen.
Amen.
Wamama mumefanya wazee walaaniwe kwa sababu mmeonyesha wazee hao si wazazi wao. That's the truth. Naongea wewe unipende usinipende, but the truth will remain the truth. Hiyo ndio ukweli. Na Mungu pastor, ongea hii kitu imefanya watu wengi walaaniwe kwa sababu wameweka mipaka kwa wazazi. Kwenyu mnaenda kila mwaka, mnaenda kwenyu kwa kina mzee, hata miaka 2 hamjaenda. Mama akipiga simu hata utaki hata kujua anasema nini. Ah, hii ni mama yako anapiga simu, simuongee naye. Ah, tika naone kelimo. Kelimo ndio ilikuzaa. Hiyo kelimo ndio ilikuzaa. Hiyo kijinga ndio ilikuzaa.
Yes.
Hiyo kiwete ndio ilikuzaa. Tumekataa kubarikiwa juu ya ujinga. Ni kweli. That's the truth. Mnaingia gari kila mwezi. Ukisikia sorry, na sorry kusema amukaa hivyo abamo hajizazi na kama mko hivyo badilika. Kwenye kukipigwa simu mnaenda bio. Hata mama saa hiyo hata hawezi enda kliniki ya nyumbani. Ah, mama yangu ni mgonjwa. Sasa ni mama ameongea. Mzee anashukuru hata kazini hataki kusema ametoka. Chua koti babiopo, ingia kwa gari tuende juu. Hata afadhali gari yaanguke akienda. Chua mama yeye oga oga, ingia ingia. Hata acha asioge, ataenda kuogea kwangu nyumbani. Na mama huyu mwingine anatumia shilingi 5 na ambia enda hiyo kliniki iko hapo ukapimwe. That's the truth. That's the truth. Hiyo ndio ukweli ulioko. Na ndio unakuta unaye wazazi pale. Mzazi alikuzaa. Mzazi alilipa gharama. Vile huko ni yeye. Akikaa hivi analia machozi. Ukoria kaini gaitia kiliatia. Mungu, kwani nilikosea kuzaa mtoto? Sasa hiyo maneno peke yake inakufuata. Unapata laana. Sasa unakaa hapa ati Mungu pasa niombe, unaombea pepo inaisha, lakini kuna pepo moja haiwezi ondolewa na maombi. Inahitaji upendo yako na mzazi wako.
Amen.
Mpende msipende. Mimi sipendagi kupendwa. Mimi nilizaliwa nikiwa hivyo na nataka kuongea ukweli. Mimi sipendi lakini watu wengi ile maisha mnapitia ni kutupa wazazi. Ni wazazi wanalia usiku na mchana. Hata wewe tuseme ukweli, wewe ni mama. Na sorry wa mama mko wengi Jesus nawapenda, hata hapa kuna wazee. Na ukiigua ndokwenda Jesus unathiĩ ugacaria handũ hangĩ hega. Nimesema na Kikuyu, nimesema niongee na Kiswahili. Ukisikia hapa siku nzuri tafuta mahali ingine mzuri. Juu hapa lazima niongee ukweli. Wewe utakuja kuwa mama, si ni kweli? Utaitwa mshosho. Wakati watoto wako watakataa kukuja kukuangalia, utasikiaje? Na Biblia inasema ya dunia italipiwa do.
Dunia.
Ehe. Sasa kama ulifanyia mama ya mzee vibaya, wewe unataka ufanyiwe mazuri? Utalia tu. Macho inafanya kama kamasi inalia. Ni ukweli. Wewe fanya macho hivi, makamasi itatoka peke yake. Kwa hivyo vile ulifanya alie, ule alilia naye utalia kwa mafua. Na ni makosa. Kwa hivyo nataka kusema hivi, baraka, tumekosa baraka juu ya kulaani wazazi. Na si hata mzazi, hata mzazi wa kiroho. Wakati unamfanyia mabaya baba yako, Pastor Mwai anakuombea, anakuwekelea mikono, amekuombea mapepo imetoka, amekufanyia hii, alafu unaongea against yeye, mababa, baba utaishi na shida. Mama utaishi na shida. Kumbuka mzazi wako ni Mungu wako. Malizia Pastor Mathenge, twende kwa Biblia ingine.
Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi, yani upate fanaka.
Yaani upate baraka, ufanikiwe. Kwa nini hatufanikiwi? Unajua kitu moja, nyinyi mnataka niongee vile nyinyi mnataka. Siongei vile unataka. Nataka niongee vile Mungu anataka. That's why nililetwa hapa. Kwa nini Mungu aniliita niwe pastor wa Jesus Winner? Ni wanyorochage kule mnakataa kukaa mzuri. Mnajua vile mmefanya. Disemba mwezi wa 4 sikukuu mlienda, Christmas mlienda, kwa kina mzee amjaienda, hata mjui mama mzee ako aje. Hata akikuja huko mnamwambia na da anayeko ile kanyumba huko, yeah, inakaa ya upwa, alale huko. Ila acha nimwambie. Mungu analeta laana kwenyu, inaleta shida. Si mimi Pastor Moi nasema, kwa sababu ule mzazi ndiye mzazi. Na hakuna mzazi wa tupo na wa Mungu. Wewe unataka wako wafurahi, na yule mwingine ni kulia. Mungu atakubali?
Wajameni, ile nguvu unakula, ile nguvu unakula ni ya huyo mzazi unadharau. Huyo mzazi, hiyo nguvu unadharau ni ya huyo mzazi unadharau. Huyo unaonaga bure. Hiyo kimama unakionagaje? Hata mimi sitakai kuona hiyo mama, sitakai kusikia hiyo. Huyo hutaki kusikia ndio amefanya huyo mzee upate. That's true. Haya, sasa bibi yangu anazalika na mimi ajui kule nilitoka, hata kama mama yangu awe wazimu ni yeye amenizaa. Yes. Na si uwezi mikosa mimi huwezi niletea. Hata mama yako nitakwambia hata wako hako hivyo. Mimi naitwa Pastor Mwai. Ukiniambia wako wako hivyo nitakwambia wako wako hivyo hata wako wako. Ukiniambia mama yako simtaki kwangu, na mimi nitakwambia hata wako hata hiyo mlango iwe mwe. Sasa nahubiri vile hamtaki. Soma Pastor Mathenge. Naitagwo Pastor Mwai. Nyie watu wengi wanipendi, lakini Yesu ananipenda sana kwa sababu leo nitafinya kidonda mpaka itoke usaha, tupone, nyumba siwe mzuri.
Amen.
Yes, siwe mzuri, zimeharibika sana. Zimeharibika sana. Sasa hiyo tunajifanya hapa na ile itakuwa ikianguka kila siku. Mzazi kule analia. Analia. Tushuge sana. Hakuna kitu baya kama ushugu ya mzazi. Heshimu mzazi wako, ni Mungu wako wapi?
Pili.
Na ni sheria la kwanza Biblia inasema, na tena inaleta baraka na inaleta fanaka, unafanikiwa. Ndio unakuta hatufanikiwi. Unajua hii Biblia tunasoma kama novel, lakini it's a good Bible. Wewe unasoma tu hapa heshimu mzazi wako, lakini hapo chini hujajua kuna baraka na kuna fanaka. Haujasoma hapo. Kuna na fanaka, kuna kufanikiwa, kuna kuinuliwa ukiheshimu mzazi wako. Pastor Mathenge, soma.
Upate fanaka na kuishi miaka mingi.
Na kuishi miaka mingi. Kwa nini tunakufa kama ubwa? Kwa nini tunakufa na makaza? Kwa nini tunakufa na magonjwa baya? Kwa sababu Mungu amekubali laana situkute za wazazi. Sasa miaka mingi inapunguzwa. Ndio unakuta watu wengi miaka mingi yao imepunguzwa. Kwa hivyo hata kuishi miaka mingi inaleta baraka kutoka kwa wazazi. Na mimi nimesema leo, ukitaka baraka kumbuka mzazi wako.
Wow.
Kumbuka mzazi wako mahali alipo. Mkumbuke hata kama ni mbaya kivipi. Mimi najua mama ni wengine ni wabaya. Na hata Biblia ukisoma, si unakuta Yakobo alilaani watoto wake. Yakobo alilaani watoto wake amezaa. Unaona hapo naye baba amekosea. Juu baba hangebariki watoto wake. Alikuwa baba wa kulaani watoto wake. Yakobo ni baba wetu, ni kweli. Alikuwa na mazuri yake, lakini alilaani watoto wake akienda. Akaanza kulaani yule mkubwa mpaka kalaani mpaka kizazi. Aliacha tu mtu mmoja ndiye hakulaaniwa. Wengine wote aliwalaani. Naye ukienda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 inasema naye Musa alipoinuka akaanza kubariki wale watoto wa Yakobo. Kwa hivyo kuna wazazi wazuri kama Musa. Unaona Musa hajazaa wale watoto, hajawazaa. Wale Musa hajazaa wale watoto, lakini ni baba mzuri. Naitagwa Pastor Mwai. Nyie watu wengi wanipendi, lakini Yesu ananipenda sana kwa sababu leo nitafinya kidonda mpaka itoke usaha, tupone, nyumba siwe mzuri.
Amen.
Yes, siwe mzuri, zimeharibika sana. Zimeharibika sana. Sasa hiyo tunajifanya hapa na ile itakuwa ikianguka kila siku. Mzazi kule analia. Analia. Niliwaambia story moja nilipatiwa na mama moja. Akaniambia hapa Thika, pekee hapa Thika. Mama wakakuja wakabarikiwa, walikuwa maskini, wakabarikiwa sana, wakabarikiwa sana. Sasa mama akanunuliwa mpaka gari yake. Walikuwa na duka kubwa sana. Mama yake akigojeka, anaenda anamchukua na gari, anamleta nyumbani, anaangaliwa mpaka akipona anarudishwa. Mama ya mzee akigojeka, anaambiwa enda hospitali, kama sio hivyo ingia gari ukuje. Akikuja huku anaambiwa ile kitanda iko huko ya wageni, hata haina neti, ala huko. Mama siku moja wa mama wawili wakakutana, mama ya mzee na mama ya bi wakakutana. Sasa wako kule. Ule alikuja hakuwa anajua huyu anakuja. Sasa huyu wa mama anauliza msichana wake, nake agirire ki? Amekuja na wanapenda kusumbua watu, wanajitaka hapa. Amekuja kufanya nini? Unasikia madharau.
Na mama anasikia. Ilipofika jioni, yule mama wa msichana, ile kitanda mzuri, ile deka inaitwa deka. Na ile mattress mzuri na net akawekwa hapo akalala. Na yule mama mwingine wa mzee akaambia thiĩ ukome na hau. Hakuna neti, akakulwa na ubu siku mzima. Mama alisikia uchungu, hakuongea. The following day huyu alikuwa anaenda, akashukuru na gari, akaingizwa na gari, akapelekwa nyumbani. Huyu akaambiwa enda uingie kwa gari stage, wenda nyumba. Uchungu, uchungu, uchungu. Na mko hivyo hapa, watu wazuri wa Jesus na mumeokoka, mumejazwa na Roho Mtakatifu, mnathiomaka, mtathioma, mtathiomoro. That's true. Mtathioma, mtathiomoro. Kwa sababu mnathioma na mjui kile mnafaa. Lugha bila upendo ni bure. Lugha bila upendo, sifu bila upendo ni bure. Kama upendi mzazi wako ni bure kabisa. Usinitakaje na mtu. Bure kabisa. Wakati mzazi analia usiku na mchana, hauna baraka chochote. Sasa mama aliingia mtoto akaenda nyumbani. Alipofika the following day, alijua mtoto wake ni kukaliwa amekaliwa au amepikiwa chapati. Chapati imekaliwa. Unajua watu wamekaliwa hata hapa hawajui. Ndio unaona kila kitu. Hata mama yako akiitwa ubwa, kigui kigui. Bure wewe. That's true. Hiyo ni ukweli. Mimi naongea ukweli. Huwezi mama yako aitwe ubwa na useme Aitwe mujika useme Hata wewe angalia kama kapokosita iko sawa au kuna waya ilikatika. Because huwezi kuwa 100% wakati mama yako anaitwa majina. Sasa mama akajua. Unajua mama ni werevu saa ingine. Akaenda nyumbani. The following day akachukua simu, akapigia kijana yake, akamwambia kijana yangu, nilipotoka kwako nilikuwa sana na kuomba ukuje tu unione na ukuje peke yako. Kijana mzazi, juu ya mzazi aliingia gari, akakimbia tu na kagari yake, akakuta mama yake. Akamwambia mtoto wangu nakupenda sana. Nakupenda na najua unanipenda. Akamwambia kitu ya kwanza, chukua hii mtungi uende pale kwa mto unichotee maji. Kijana akachukua mtungi akakimbia akachotea mama yake maji, akamletea. Sasa kijana akajua, mama akajua huyu kijana yangu si mbaya, kuna kitu inaendelea. Inaendelea. Si yeye. Juu unaona amechotea mama yake maji na amemletea. Akamwambia mtoto wangu, mimi sikuwa najua unanipenda hivyo. Ile mambo nimefanyiwa kwako, nimejua si wewe ni yule. Lakini wewe nimekubariki na kwako sitarudi. Mzee akarudi akamwambia mama, kwa nini? Akamwambia hapana, sitarudi. Juu sitaki kufanyiwa madharau. Sasa mzee akaambia mama yake pole, lakini yeye akatoka. Ako na upendo na mtu mama yake. Lakini wacha nikuambie, mzee aliporudi, bibi yake the following day hakumuongelesha. Alichukua gari akakuja Nairobi kuchukua vitu wholesale. Za wholesale. Alikuwa kuna duka Thika. Akachukua vitu za wholesale apeleke. Ako na gari. Sikia, ameendesha pickup imejaa vitu. Kufika pale Ndarugu, wakati huo barabara iko imetengenezwa hivyo. Kufika pale Ndarugu, mlango ilifunguka bila mama kujua. Akatoka peke yake, akaanguka na akakufia hapo. Why? Amekufa juu ya kilio ya ule ma. Tushuge sana. Hakuna kitu baya kama ushugu ya mzazi. Heshimu mzazi wako, ni Mungu wako wapi?
Pili.
Na ni sheria la kwanza Biblia inasema, na tena inaleta baraka na inaleta fanaka, unafanikiwa. Ndio unakuta hatufanikiwi. Unajua hii Biblia tunasoma kama nofo, lakini it's a good Bible. Wewe unasoma tu hapa heshimu mzazi wako, lakini hapo chini hujajua kuna baraka na kuna fanaka. Haujasoma hapo. Kuna na fanaka, kuna kufanikiwa, kuna kuinuliwa ukiheshimu mzazi wako. Pastor Matheke, soma.
Upate fanaka na kuishi miaka mingi.
Na kuishi miaka mingi. Kwa nini tunakufa kama ubwa? Kwa nini tunakufa na makanza? Kwa nini tunakufa na magonjwa baya? Kwa sababu Mungu amekubali laana situkute za wazazi. Sasa miaka mingi inapunguzwa. Ndio unakuta watu wengi miaka mingi yao imepunguzwa. Kwa hivyo hata kuishi miaka mingi inaleta baraka kutoka kwa wazazi. Na mimi nimesema leo, ukitaka baraka kumbuka mzazi wako. Kumbuka mzazi wako mahali alipo. Mkumbuke hata kama ni mbaya kivipi.
Mimi najua mama ni wengine ni wabaya. Na hata Biblia ukisoma, si unakuta Yakobo alilaani watoto wake. Yakobo alilaani watoto wake amezaa. Unaona hapo naye baba amekosea. Juu huyu baba hangebariki watoto wake. Alikuwa baba wa kulaani watoto wake. Yakobo ni baba wetu, ni kweli. Alikuwa na mazuri yake, lakini alilaani watoto wake akienda. Akaanza kulaani yule mkubwa mpaka kalaani mpaka kizazi. Aliacha tu mtu mmoja ndiye hakulaaniwa. Wengine wote aliwalaani. Naye ukienda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 inasema naye Musa alipoinuka akaanza kubariki wale watoto wa Yakobo. Kwa hivyo kuna wazazi wazuri kama Musa. Unaona Musa hajazaa wale watoto, hajawazaa. Wale Musa hajazaa wale watoto, lakini ni baba mzuri. Kwa mfano nyinyi wote sijawazaa kwa sababu wengine mmekuja kweli na mlikuwa mmerogwa na akina Yakobo. Mlirogwa na Yakobo. Wengine hapo walirogwa kabisa, wakaambia hautafanikiwa, hautainuliwa. Lakini Musa alipoinuka, Kumbukumbu la Torati 33 inasema Musa alipoinuka, na uandike hapo, Musa alipoinuka akaenda akabariki watoto wa Yakobo, akaanza kuwabariki wote, akiwaambia wewe ulifungwa, wewe ulilaaniwa, nimekuambia utafanikiwa, utainuliwa, utabarikiwa, utaendelea. Kwa hivyo Musa alikuwa baba mzuri, baba wa kimataifa, baba anajali watu. Kuna mababa wajali watu. Kuna baba hataki kujua utakufia wapi. Kuna baba hataki kujua maisha yako itakaje. Maisha ukisimama na yeye, lakini wakati tu umekosea kidogo anakula. Mimi nashukuru Mungu sijailaani nyinyi. Nimewabariki. Mungu awabariki sana. Musa aliwabariki.
Amen.
Yakobo baba na watoto wake. Alilaani watoto wake.
Wake.
Alilaani watoto wake. Na ndio unaona hapo katika kitabu cha Efeso hapo chini. Pastor Pathaka, hebu malizia hapo Efeso 6. Hiyo Efeso tulikuwa tunasoma hapo 6, hapo usikie. Baba naye vile anatakiwa, kwa sababu Yakobo alilaani kizazi chake. Alilaani watoto wake. Hebu soma Pastor Mathenge.
Mwanzo
49 kuanzia 1. Soma. Soma Pastor Mathenge. Kwa hivyo utaandika Musa mahali alilaani watoto wake ni Mwanzo 49. Andika 49. Mwanzo 49. Hapo ndio Musa alilaani watoto wake. Naye Musa alibariki hao watoto ya Yakobo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33.
Yakobo
33. Hapo ndio alianza kuwabariki. Akaanza kubariki kuanzia ule mkubwa mpaka ule mdogo. Vile baba yake aliwalaani. Na mimi nataka niseme hivi, hakuna kitu mzuri kama kuwa na baba mzuri. Ndio unakuta siku hizi wababa hawana huruma na watoto, hawana haja na watoto wao. Siku hizi watu wanaangaliwa vile wako na uzito, wako na uzito. Hata familia zingine hawapendi watoto wao kwa ya shida. Anaangalia ule anamletea shakari, anaanza kumwambia wewe ndio mzuri, wewe ndio nini. Yule hana kitu, anatupwa nje juu hana chochote. Mzazi mzuri anaangalia hata kama hauna kitu ni mtoto wangu.
wako.
Kwa mfano sasa tukisema wengine hapa hamuna kitu, hata mkiambia mtoe tithe, kama wewe sasa tuseme nikwambie utoe tithe kwa mfuko yako hata shilingi 500 hauna. Wewe hauna. Wewe hauna. Ni kweli. Wewe hata wewe 1000 hakuna kwa mfuko. Sijaona, hata wewe sijaona. Hata wewe sijaona. Wewe naona inakuja 1000. Sasa tuseme kwa mfano, nikuje hapa nianze kuangalia yule ako na pesa. Huyo ni baba au si baba? Si baba. Baba haangalii mtu kwa sababu ya utajiri. Baba haangalii mtu kwa sababu ako na gari. Baba haangalii mtu kwa sababu amekaa mzuri. Baba ni baba ya watoto wote. Soma Pastor Mathenge.
Upate fanaka na kuishi miaka mingi duniani.
Upate fanaka na kuishi miaka mingi duniani.
Nanyi akina baba
Nanyi akina baba, nanyi akina nyinyi wazazi mko na watoto hapa. Watoto muwaheshimu. Watoto ni mtoto wako. Awe hasikii masomo, kwa sababu nimekuwa na makesi hapa ya wazazi. Unakuta ati mtoto juu hasikii masomo, mzazi amekasirika mpaka mtoto anataka kujiua. Sasa nikuulize, nani anakuambia mtoto wako atafanikiwa juu ya kusoma? Nani anakuambia? Na si Mungu muumba wake anamjua vyema. Si ni kweli? Usiwache nikwambie, mzazi mwelevu hawezi laumu mtoto wake kwa sababu ya kukosa kusoma.
Pengine hata hukusikia kitu. Na kama ulisikia ni by the grace of God. Kwa sababu kila mtu ameumbwa na Mungu. Na Mungu anajua sababu ya kwa nini wewe ujue kusoma, huyu asijue kusoma. Kwa nini huyu afanikiwe, huyu akose kufanikiwa. Kwa hivyo usilaumu mtoto juu asikii masomo. Maybe huyo mtoto, sisemi watoto wasisome. Unajua wengine wataanza kusema pastor amesema watoto wasiulizwe wasisome. Mimi sijasema hivyo. Hata kuchapa ni mzuri na kachapa kidogo na kamuti kanasikia. Lakini wacha kutetesha mtoto saa yote. Hati wewe mtoto bure, hata unakaa baba yako, baba yako ni mjinga, uliolewa na mjinga. Kwanza ni baya kwa sababu unaambia mtoto baba yake ni mjinga. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe uliolewa na mjinga. Si ni kweli? Ni kama vile wamama wanasemaga. Anaambia mtoto, wewe anake guita thoguo. Wewe ni kubwa kama baba. Nikuulize, unaambia mtoto ni ubwa na baba yake ni ubwa. Kwani ubwa imeolewa na nani? Ubwa imeolewa na nani? Kwa hivyo ni kumaanisha wewe ndio kikubwa, huyu ni mdogo. That's true. Wacha kuita mtoto majina. Ila majina unamuita ujue hiyo majina ni yako, kwa sababu wewe ndio umezaa hiyo kado. Yeye ni kadogo, wewe ni mkubwa. Kwa hivyo hiyo mabaya yote ni wewe umefanya. Juu hujawahi bariki hiyo mtoto wako. Ni kumlaani. Bariki mtoto, hata wewe mjinga mwambie mtoto, mimi najua Mungu ako na mipango mizuri. Na najua kesho utaweza kuwa mwerevu. Unambariki, si kumlaani kila siku. Na ndio unakuta watoto wanajiua. Hata wanasema ati mtoto alijua. Kama umeambia mtoto saa yote ni mjinga, akiamuka wewe ni mjinga, wewe saa saba wewe haja yako tu ni kukula, unakula kama ubwa. Sasa mtoto akijua anakula kama ubwa. Huwezi ambia mtoto maneno mazuri. Wajameni, wazazi. Hauwezi toa maneno ya baraka kwa mtoto wako kila siku. Hata akikula ni kama unasikia wivu akikula. Basi wacha nikuulize ukweli. Saa ile mtoto anakula ndio unamuongelesha baya. Ni kumaanisha huku anataka akule au namna gani? Au huku anataka akule? Juu ile maneno unatuka na anakula. Bwana haukuongea kabla aanze kukula. Nasikia vile wanaongea wanajua ni ukweli. Pastor anaongea ukweli. Leo niko na mashabiki. Baadaye sina mashabiki. Juu mnajielewa.
Yes.
Leo sina mashabiki. Leo hata sadaka itakuwa ndogo. Itapungua, itapungua. Pastor leo ameduka baya. Itapungua. Lakini wacha iwe ndogo, lakini watu wabadilike.
Wabadilike.
Salimia mwenzako mwambie badilika wa jameni. Sitaki kuongea, sitaki ufurahi, lakini utafurahi ukifanya mazuri.
Mazuri.
Yes. Huwezi saa yote, tuseme ukweli. Saa ile mtoto hata wakati amefanya mazuri, hujai mwambia toto asante umefanya mzuri. Saa hiyo mwambia, lakini unagojeaga mabaya. Unajua hata kuna mama anagojeaga mzee, ajai ambia mzee hata wakati amenunuliwa kirida mzuri ambie mzee, hey sweetie, I'm very happy leo umenitengeneza. Nguo ikiletwa, Wakati tena amefanya mabaya, wewe mwanaume namba ngapi? Namba Ukikwaza mimi ukiniuliza namba ngapi utaniambia hao wengine ni akina nani? Hao wengine ni akina nani? Juu hiyo namba unanipatia ni kumaanisha ukiniuliza namba ngapi kuna namba zingine nyuma au mbele. Basi tu kuna namba zingine. Ukiona mtu anakuuliza wewe mwanaume namba ngapi, wewe ujuage kweli hiyo nyumba sio ya.
Yeah.
Chukua mizigo uende mapema, acha kukaa huko. Unaharibu wakati. Unaweza kuwa ni baba wa mikate, kuna wanyama na waguo. That's true. Hey, gaidia moto mwende kuweka. Mwambie ni kuzuri. Haya Pastor Mathenge soma hapo. Soma hapo. Hey, mothe ni kwega kai. Leo nimeamka mzuri. Leo acha tubadilike. Wacha kutukana. Mtoto hujai bariki. Si nimesema wazazi waheshimiwe. Hapo nimeongea mzuri. Si mumefurahi? Basi naye mtoto wafurahi. Si kelele saa yote. Si saa yote. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Unawekaga maneno hivi. Unaiwekaga hivi. Kwanza wacha afike. Achukue sahani. Kazi yako tu ni sahani tu na kukula. Hakuna kitu kingine na kujaza choo. Kwani akijaza choo imewekwa ya nini? Wacha ajaze. Ulimzaa kulaga au afanye nini? Tumbo ile Mungu alijua tumbo ni ya kukula.
Ndio.
Soma.
Pastor Matheke, soma, soma dadi, soma.
Mstari wa 4.
So mstari wa 4.
Nanyi akina baba,
Nanyi akina baba, sasa ni wazazi, baba na mama wako hapo, lakini baba unajua ndio kichwa. Akina ndio nasikia akina baba. Ehe, aje?
msiwachukize watoto wenu,
Msiwachukize wanao,
ila waleeni katika nidhamu na mafundisho ya Kikristo.
ila waleeni katika nidhamu na mafundisho Aha, sasa ile maneno unatoaga ni ya Kristo. Wacha nikuulize. Kuita mtoto kijinga ni ya Kristo? Sio mimi nimesema. Mimi nauliza swali, mnijibu. Kuita mtoto kijinga ni ya Kristo?
Hapana.
Kumuita pumbavu ni ya Kristo?
Hapana.
Kumuita kama baba yake upo ni Kristo?
Hapana.
Kwa hivyo kama unaambiaga mtoto hivyo, hata mbinguni ujue uko na makosa. Uko na makosa. Umeambia umfundishe na ukumuongelesha na kumpatia mashauri ya Kikristo.
Kikristo.
Kikristo ni kumwambia mtoto wangu, penda Mungu na Mungu atakufanikisha, Mungu atakuinua. Hata ukiona baba yako hakujagi, ni baba yako, usiendelee kumpe. Hiyo ndio Kristo.
Mpendo
Si kumwambia baba yako aligongwa na lori na unajua ako Kibera. Mtoto anakuuliza, "Mam, ule baba alizaa ako wapi?" Aligongwa na lori na hajagongwa. Unajua kabisa hajagongwa. Wewe ambia mtoto baba yake ako Kibera, aenda Kibera akatafute baba yake. Mnaua watu na hawajakufa. Kwa hivyo wewe ni muuaji, unaua mtu na hajakufa. Wewe ni mama na uliambia mtoto aligongwa na lori na unajua mzee ako hai. Umefanya makosa sana. Na akikosea wakutane. Na akikosea wakutane na aligongwa na lori, anamuuliza baba, haya ni wewe? Makai, baba ni wewe? Mimi siamini. Kai, mamu aliniambia uligongwa na lori. Mzee atastuka sana. Atastuka sana. Atastuka Wacha bariki mtoto wako.
sana.
Mtoto mfundishe njia mzuri. Maneno ambayo unatoa, wacha huyo maneno ya baraka. Awe mjinga, awe asikii, mwambie mtoto wangu, mimi nakuombea hata kama usikii masomo. Pastor Mwai anatuombea, tukiomba masomo itakuja. Unamwekelea? Wacha tuongee ukweli. Nakuambia baraka inatoka kwa Mungu. Mungu ukiheshimu, uheshimu wazazi wako, naye mzazi uheshimu mtoto, baraka itakuja. Baraka itakuwa baraka. Ndio unakuta, wacha nikuambie, juu wewe umekuwa saa yote unalaani mtoto wako. Hata saa hii kwa barabara anataka hivi kama mjinga. Juu nini? Ile maneno yote unamwambia ni ya uji. Hata wewe ni mjinga. Sasa ukimuita mtoto majika 10, si ujika 10 simeingia kwa unajua hiyo majina unatoa ya pepo ni pepo. Hata wewe nikwambie, wewe pate kini mjinga, wewe ni mjinga na mimi ni baba yako ni pastor, mjinga. Sasa ile ujinga yote inaingia kwake. Sasa utakuwa ukiona pate kelele kama kijinga. Hajui kule anaenda kwa sababu maujinga imekuwa mi. Wewe toa hiyo maujinga uweke baraka. Bariki mtoto wako. Mtoto mfundishe njia mzuri. Maneno ambayo unatoa, wacha hiyo maneno ya baraka. Awe mjinga, awe asikii, mwambie mtoto wangu, mimi nakuombea hata kama usikii masomo. Pastor Mwai anatuombea, tukiomba masomo itakuja. Unamwekelea? Wacha tuongee ukweli. Nakuambia baraka inatoka kwa Mungu. Mungu ukiheshimu, uheshimu wazazi wako, naye mzazi uheshimu mtoto, baraka itakuja. Baraka itakuwa baraka. Wewe toa hiyo maujinga uweke baraka. Kile kinafanya hata mtoto anakuwa kwa darasa asikii, ni ile maneno yote umemue. Na hiyo mtoto juu anajua mama yake anajua ni mjinga, hata yeye kwa darasa anajua ni mjinga. Sasa ujinga inaongezeka. Hata akikaa pale anajua kama mwalimu hata nifundisha mimi ni mjinga. Mama yangu anajua mimi ni mjinga. Si mjinga ni mjinga. Unataka awe mwerevu gani? Na unajua hata akiwa kwa tumbo. Kwanza wengine walianza kulaani watoto juu mzee alipotea. Hiyo tena ndati mimi ataka hata fadhali mimba ingeto. Sasa yule mtoto ako na rejection. Akizaliwa tena ako na rejection, anaishi na rejection. Watu wengi kile kinafanya wakose kufanikiwa, hata wakienda kazi, kuuliza kazi, wanafukuzwa juu wako na spirit of rejection ya kukataliwa na wazazi. Anza kubariki hata kama mzee alienda, mbariki, mwambie baba nakushukuru. Najua hata huyu mtoto hata kama baba yake amemkataa, huyu mtoto ni wangu, atakuwa wa baraka. Unambariki, atakuwa mtoto wa baraka. Atafanikiwa. Lakini si kulaani kila kitu. Hata ujuagi ukiongea ile maneno unatoa. Unajua hapa unaona watu hapa ni wazuri. Ile maneno wanatoaga hapa hapa hawa. Hata kwa plot enda ulize, enda ulize na ulize. Ule kuna mama hapa na hata useme jina yake. Kuna mama ako hapa Ako hivi na hivi na hivi. Huyo mama unamjua? Atakuuliza unamjuaje wewe? Atakuuliza wewe unamjuaje? Hey, ni wa kanisa yetu. Huyo ameokoka. Huyo. Juu unajulikana na matusi, matusi. Matusi inanuka kunuka ni kama mtu ameenda kwa show. That's true. Maneno ambayo wacha kujifanya sasa mkohore he. Wacha mpite ile kamurago. Hey, ni ona anyo nani ni ndo wa Kiambu ni ndagothaka na mundu ni ndugathake na nie. Ngoma eno. Mimi naweza kuweka wokovu hapa, tukutane wokovu hapa. Unaweka wokovu chini, wewe kwira njira tiga ũrimũ. Mko hivyo. Hapa ndio mumeokoka mzuri. Mkitoka pale nje, hata wacha nikwambie mbele za Mungu hapa, wacha wapite pale ndio unajua watu hawajaokoka. Ni Mungu anaogopa na Pastor Mwai. Wakitoka pale, ole ngoma, weka gui kagui. Anatoa macho. Niĩ ndo njoe, niĩ ndo wanyere, anatohũraga athuri. Ngũkũhũra wĩtĩkie. Na za hiyo umeokoka. Na za hiyo unajiita umejazwa. Unaenda mbinguni gani? Ile maneno unaongea. Ambia mwenzako tubadilike.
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 Na tuwe watu ya kubariki watoto. Kwa sababu Musa angeelewa, angebariki watoto. Juu hakuna mtu alizaliwa akiwa malaika. Kukosea mtu anaweza kosea. Mtu anaweza kosea. Na Musa akijua watoto ni kukosea walikosea. Lakini yeye aliwalaani. Lakini Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 akaanza kuwekelea mikono akiwabariki, akiwabariki. Na ndio hata leo after maombi niliwaambia nataka tushikane tuombee watu, hata wale wamekosa kubarikiwa wafanye nini?
Wabarikiwe.
Wabarikiwe. Wacha mzazi angaliwe. Wewe tuseme ukweli, ukiacha siku mbili bila kukula, Ungekuwa namna gani? Ungekuwa namna gani? Wewe angalia hiyo uliangaliwa. Tuache hiyo maneno. Hesabu 12:14. Nataka tuelewane kitu moja, kila mtu ako na pati yake. Mzazi ako na pati kwa mtoto, mtoto ako na pati kwa mzazi. Kila mtu ndio tubarikiwe. Juu hawa watoto wako ukitaka wewe watoto wa baraka, wewe ndio utafanya wabarikiwe. Na si kila wakati kulaani mtoto. Juu tukilaani mtoto kila siku, day by day, hawa watoto wetu wataishi maisha baya. Na si ati, wacha nikwambie, huyo mtoto anaweza kuwa na hata soma, lakini kesho usikie ndiye ako na biashara kubwa. Hata watu wengi hapa wako na baraka mingi mabiashara, si eti wengi walisoma. Ni fanaka za Mungu aliwapafanikisha, wakapata biashara wakabarikiwa, wako na magari makubwa. So usilaani mtoto wako, usimlaani, mbariki, mpende, muombeage. Hata kila wakati muombee, mwambie mtoto wangu najua utafanikiwa. Sikuacha kumfuatilisha maneno ya aibu, mbariki. Amen. Haya, Pastor Mathenge, soma hiyo mstari peke yake. Hesabu.
Hesabu 12 mstari wa 14.
Soma.
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mose,
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mose,
kama baba yake
kama baba yake
angemtemea mate
angemtemea mate usoni, je,
usoni, je, hangeaibika?
Sorry, simama hapo Mathenge. Hapa ni Miriamu. Miriamu walipiga Musa. Walipiga Musa. Na wakati ule Miriamu walikuwa wameona, kwa sababu walikuwa Musa alikuwa mnabii na hao wengine walikuwa manabii wake, na akina Miriam wakaanza kuona Musa ni kama anajipendekeza mbele za Mungu, na akaanza kumwambia Musa, si wewe peke yako unaweza tuongoza. Wakaanza kumpinga. Na wakati walipiga Musa, maandiko inasema Mungu akaashiria ukoma kwa kina Miriam na kina Dothan. Wakaashiria uko kwa sababu ya kupiga mtumishi wa Mungu Musa. Na ndio nimesema ni mzuri kuheshimu baba yako. Usionage kwa sababu wewe pengine umeinuliwa au uko na baraka unaona Pastor Mwai si kwa kitu. Jua ya kwamba ni baba yako. Miriamu akajua amezaliwa na Musa, kiburi kamuingia, akaanza kuona hata kama anajifanya ni mtumishi, hata mimi ni nabii, si lazima awe nabii wetu. Naye sasa Mungu akaachilia ukoma juu ya Miriam, na Miriamu akaanza kuwa na maisha ya aibu, kwa sababu ngozi imetokana huku kunatoka damu, mikono inatoka na damu. Na hapo wakati aibu iliingia, Mungu akatokea Musa akamwambia Musa, baba yake Miriamu kama Kama angemwagia mate, angemtemea mate kwa uso yake, hii aibu haingepata. Kwa hivyo ni kumaanisha vile nilisema hapa ya kwamba nyanya yetu alitubariki, akatumwagia mate, alafu akafanya hivi. Hiyo mate ilikuwa na baraka. Why? Yeye alikuwa kama mzazi wetu, ametulea, ametufanya tufike hapo. Kwa hivyo baraka yetu ilikuwa kwake, na juu yeye hakuwa na kitu kingine angetupatia, alitumwagia mate. Sasa naye Musa akaambiwa na Mungu, kama baba yake angemwagia Miriamu mate kwa uso, si aibu ikiondoka. Hebu soma tena usikie.
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Musa,
kama baba yake
kama baba yake angemtemea mate usoni, je,
angemtemea mate usoni, je, hangeaibika kwa siku 7?
hangeaibika Kwa siku 7?
Basi mtoe nje ya kambi, akae huko muda wa siku 7, kisha unaweza kumruhusu
Basi mtoe nje ya kambi, akae huko muda wa siku 7, kisha unaweza kumruhusu Very good.
arudi kambini.
Musa alikuwa na baraka za Miriamu. Musa alikuwa na uwezo kama Miriamu angenyenyekea chini ya Musa na aende pale kwa Musa, mwambie Musa, mtumishi, nimekukosea, nimekosea Mungu, nimekuongea baya, nimefanya baya juu yako, nibariki. Aweke kichwa hivi, Musa aweke mate, angepokea uponyaji. Sema amen.
Amen.
Kama baba yake hangemtupia mate au hangetupa mate juu ya kichwa yake, si akiondolewa aibu, si aibu ikiondoka kwa siku 7, ukoma ikiondoka. Mpendwa, wache nikuambie, wewe umekosea mzazi. Saa hii nikuambie, mzazi wako ni mzazi. Ununue kashukari, ununue kauga, ununue tuguo, ununue kasuti kazuri, upelekee baba yako, umwambie baba, nimekukosea siku nyingi tu, amwage mate na kuambia baraka itaanza kuingia kwa maisha yako. Baba yako ako na baraka yako. Baba yako ameshika fanaka zako. Najua baba yako ako na baraka zako. Atupe tu mate hapa. Pastor Mwai, hata ikiwa mama yako alikufa, baba yako alikufa, uko na baba wa kiroho, ukwambie pastor, nilikosea wazazi wangu hata walikufa, nataka baraka zako. Amwage mate tu, nimekubariki. Unabarikiwa, unafanikiwa, maisha inainuliwa. Unahitaji baraka ya mzazi wako.
Amen.
Musa akaambiwa, Miriam angemwagiliwa mate, angetupiwa mate, amwagiliwe tu mate hivi, angepata baraka. Kuna baraka za wazazi, kuna baraka ya mzazi. Ukoma ambaye uko naye ya shida, ukoma ya magonjwa, ukoma ya kuishi bila ndoa, pengine ni wazazi wako wajakubariki. Enda ukatafute baraka.
Amen.
Na utafanikiwa. Na hii mwaka wacha niwaambie, kama tunataka kubarikiwa, usikubali mwaka ije ujaenda kutafuta baraka kwa mzazi wako. Akutupia tu bata kidogo tu. Amwambie mam, hata kama ni mbaya, mwambie mam, nimekuja, najua ni atupe mata hivi peke yake, utabarikiwa. Haitaji ati kuombewa, haitaji kuwekelewa mikono na miguu. Musa hakuambiwa ati Miriamu aende akatoe dhabihu hapo. Hakuambiwa aende akaombewa na miguu na mikono. Hakuambiwa enda umpeleke kwa madhabahu Pastor Moi amwekee mafuta. Aliambiwa baba yake angemtupia tu mate tu peke yake, angepokea aibu ikiondoka. Aibu ambayo imekupata juu mzazi wako hajawahi kukubariki. Ambia mwenzako tunahitaji baraka.
Tunahitaji baraka.
Tunahitaji baraka.
Tunahitaji baraka.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Si ndio? Unajua watoto hata kama siku kuzaa ulizaliwa mahali pengine ukakuja, hata ule mtoto amezaliwa nje ya ndoa akikuja baba mzuri na mbariki ni baba yako. Yes. Na ule alikuwa baba wa kando, mimi ndio baba yako sasa. Nikuwekelea mikono ubarikiwe. Nikuwekelea mikono maisha ibadilike.
Hallelujah.
Hata hapa wengine wanakosa kubarikiwa, walipiga wachungaji wao. Wako hapa. Wengine wakatoa wachungaji nguo, hata wakamuita majina na wakampatiza majina ya uongo, na ni ukweli, hakuna kitu walifanya. Ni kumwekelea, ulimwekelea. Hata ukiulizwa mzuri, hauna ukweli yoyote. Ni ukweli.
Nikwambie leo, uko nje unaweza sikia mtu ameongea Pastor Mwai, lakini hajui Pastor Mwai ni nani, lakini anaongea tu. Hey, huyo mtu sio muone, hata ana Mungu, hata ana, lakini ukweli hajui Pastor Mwai. Lakini Mungu awabariki, watawafungua macho, watajua. Hata nyinyi hamkuwa wazuri mkikuja hapa. Mlikuja kuangalia. Hata unaona wako viti ya mbele, walikaa viti ya nyuma pale. Akaangalia kule, akaangalia kamudukana ni kama we. Akakuja kuja kiti ya mbele, acha nikaone karibu, nakaona tu pale, acha nikaribie. Ukaribia ukahudumiwa, ukajama kateno ni ama. Mko hivyo. Okay, ni ukweli wa Mungu. Hamkuwa wazuri. Hamkuwa wazuri. Tuongee ukweli. Lakini hata waliona nikihubiri kwa TV wakasema tumekora, hii tumekora tunaipaka pesa kwa watu. Hii tumekora ya Nairobi. Wanasemaga hivyo. Ongea ukweli, ongea ukweli. Uliongeaje? Kwanza hata wewe mwalimu ulikuwa umeongea baya. Ni ukweli? Ulisemaje? Hamjawahi tubu. Sema vile ulisema. Sema. Ulisemaje ukiona nikihubiri kwa TV?
Nilikuwa nasema ni fake.
Ni fake. Mimi ni fake.
Unajua
Tumejuza ya fake. Na Bwana ulikuja na ilikuwa fake.
mi ni vile nilikuwa nikitaka kuja napatana na wasichana wananiambia si kuzuri.
Ni fake. Juu wanakanywa usharati.
Wakaniambia.
Naye ukasema ni fake. Pastor Mwai ni fake. Sasa mimi ni fake. Na Bwana unakujaga sasa. Unasikia vile mnasemaga? Naona vile mnasemaga? Na sasa hivi umekaa hapo kwa kiti mnangojea Pastor Mwai aombe. Na mlisema ni fake. Mimi nawajuaga. Mimi nawajuaga. Mimi najua vile mnaongeaga. Pastor Matheke, hebu rudi hapo asikie mzuri kama angetupio mate na baba yake.
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kama baba yake
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Musa kama baba yake
angemtemea mate,
hata hapo sana sasa sio mama, baba, baba, sema baba.
Baba.
Unajua mpendi baba. Sasa tuko na shida. Na mimi niliambia wanaume tushuke sana. Wanaume tushuke sana. Sisi kwetu hatubebagi shopping mama. Hiyo nakaa hivi. Utawachwa. Watoto wataenda ng'ambo, wataita mama yao waende ng'ambo, utabaki hapa. Tigorimo. Chukua pesa enda ufanye shopping. Wazee, hata huko visiting day. Wacha kujifanya katikia kwa gari ukaona mtoto wako kwa shule. Ajuage ako na baba. Ndio unaona tu baba tukizeeka tunaachwa na kuku na ng'ombe. Na mama kule anakula matunda kule na TV na kiti ile inazunguka na remote. Alafu ukipiga simu unaambia mama, utakuja lini? Si nilikuachia huko kuku na mayai kulaga makuku na mayai na maziwa. Shauri yako. Utaachia mayai hapo utakufia huko. Na hakuna mtu ya kukupikia. Angalia watoto. Unasikia baba? Ni wewe uko na baraka ya mtoto. Usikubali kutumia vibaya. Ate shopping yote ni mama, ni mama, ni fanya, fanya. Fanya. Unapeleka. Kwanza ukifanya hata tumatunda unanunua na matumadizi unaleta pale. Watoto kujeni. Unakula gani? Pie pie, pineapple, orange. Kanajua baba ni namba 1. Namba 1. Lakini kila kitu mama. Ata ni ufanye? Fanyeni. Acha mtu akuulize na ikariro tiko ikariro ni ciana. Hapo sikukaliwa, hapo ni we na watoto. Mpaka wanajua wako na baba yao. Wazee, tuanze kufanya bidii kabisa. Wacha watoto wajue wako na baba. Si watoto mzee akiingia jioni akifika kwa mlango hivi, watoto wote wanaingia juu ya ndani ya meza au wanaenda kulala na wajalala wanakuangalilia kwa blanketi hivi. Na unafikiri mtoto amelala. Wanaangalia kama baba yao ametoka kwa meza. Juu anajua ni mkali. Kuruma za yote kama simba. Hey, mmesoma. Mnafanya nini hapa? Alafu nauliza watoto, mama yako anawaambia mimi ni nani? Kwani watoto wajue ni nani? Watoto wamekuwa na baridi, kanaona kanasomoka. We, ni ukweli? Umefanya homework? Hata uliuliza mtoto pole pole, mom, umefanya homework? Kwani hii kuguruma unaguruma wagopo na nani? Na pengine hata mama anakupigaga kofi. Ni watoto unataka kujitoa joto na watoto.
Unajua hata wale wanaume wanapika kwa nyumba, ije ni wakali. Ije. Mama ule mzee amekalia kwa nyumba. Ije. Eh? Wewe unacheza na nani? Unajua mimi ni nani? Eh? Acha afike kwa nyumba. Eh? Nataka upike ugali. Ati tena. Lakini akifika nje, eh? Unajua mimi naitwa nani? Acha kucheza mimi. Unijui mimi, unijui, unandabua. Na ndare kindu ahuragwo ni mutumia no urimu aja. Kwanza ukiona mwanaume yote anaenda kwa hoteli, unasikia akilika kwa hoteli, we, hii ni chakula gani unaniletea? Unapikaje hii? Kwa nyumba ongeagi. Kwa nyumba hapa ndio anatoa jasho. Ukiona mtu anajaza hivyo, fuatilie mzuri sana. Enda kwa nyumba yake usikie vile anaongeaga. Huko hawezi ongea. Sema amen. Sema haleluya. Tuko pamoja? Tuko. Na ukitaka kujua, enda kwa boma ujue vile bibi yako, wewe usiongee. Mwanaume haongeagi sana. Bibi ndio anaongea maneno mingi. Hata badala akakupikia chai. Hey, ita baba yangu fulani umekuja. Hey, kwa masiku mingi anakaa chini. Hata hajui mtu anakunywa chai. Mzee akiuliza utile chai. Anatupa. Anatupa jicho moja. Anatupa jicho, ananyamaza. Hey, kwani kuko aje? Hey, tumekaa bila kuonana. Alafu wakati mgeni anatoka na ni mwanaume. Hey, wacha nikusindikishe. Oh, ndĩrokuona ũkiumagaria mũndũ ndĩ nyũmba. Hey! Niĩ boro Patrick yoke gwaku mũtumia mumagarie. Mangĩthiĩ rĩ? Aumagario nĩ Patrick oke gwakwa mũtumia akumagarie. Hey, nĩ ũkũmenya ndĩ njamba. Haya, tumetoka hapo. Pastor Patrick, soma hiyo kitabu kingine.
Samueli wa kwanza 18 mstari wake ni wa 10. Kesho yake roho muovu kutoka kwa Mungu.
Kesho yake roho muovu Sikia, roho muovu ameingia Saulu. Saulu kwa sababu amekataa kutii. Watu wamekataa sauti ya Mungu. Watu wamekataa sauti ya baba yao. Roho mchafu anawaingiaga. Roho mchafu akaingia Saulu. Akaanza kupauka Payuka payuka.
Payuka.
Ukiona mtu anaongea tu maneno bila kipimo, ni roho chafu imemuingia. Ukiona mtu anatukana watoto wake au kuongea maneno mabaya, ni kupauka pauka, ni roho chafu.
Chafu.
Soma.
Roho muovu kutoka kwa Mungu alimvamia Sauli kwa ghafla, akawa anapayuka payuka
Roho muovu alimvamia Sauli kwa ghafla, akawa anapayuka payuka
kama mwenda wazimu.
Kama mwenda wazimu. Ukiona mtu anapayuka payuka maneno yote anaongea haina kipimo, anaongea maneno ya matusi, anaongea maneno mbaya, anaongea maneno ya kuchafua kazi ya Mungu, hiyo ni roho chafu imemuingia. Kila unatakiwa usimuulize wewe, kemea hiyo pepo, ni pepo iko ndani yake. Akaanza kupayuka payuka kama mwenda wa Wazimu.
wazimu.
Alafu
Nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Daudi
Naigua ni nyumbani? Nyumbani ndio alianza kufanya nini?
Payuka.
Kupayuka. Ukiona mzee, ukiona mama anapayuka ni roho chafu. Ukiona mzee anauliza watoto, mimi mama yenu anaambiaga ni nani? Ni kupayuka payu. Ni roho. Soma.
Nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake.
Unaona, watu hawajui baba, baba hajui mtoto. Unajua Daudi alikuwa ameoa mtoto wa Sauli na sasa ni mtoto wake, na huyu mtoto amekuwa akimpigia kinanda ndio Roho Mtakatifu aweze kushuka na hii mapepo iweze kufanya nini? Kwenda. Lakini kwa sababu ya ubaya, na hapo ndio nilisema kuna wazazi wabaya hawawezi jua watoto wao. Kijana amejitolea, anapiga tu gita ndio usauru mapepo yete, alala ya amani, awache kusumbuliwa, awache kupayuka payuka. Lakini naye Saulu kwa sababu akona ubaya ndani yake, akachukua ile mkuki, alikuwa anashika mkuki, alafu
Basi alimtupia Daudi
basi alimtupia Daudi Mara mbili.
mara Kwani alifikiri, nitambana Daudi
Kwani alifikiri nitampana Daudi. Kumpana ni kupiga achikana na ukuta. Nitampana Daudi Ukutani.
ukutani. Lakini Daudi alikwepa.
Lakini Daudi Alikwepa. Daudi, yani mkuki ilipokuwa yeye alikuwa anapiga gita, lakini no, kwa sababu kalikuwa ndani ya Mungu, mkuki kitupwa kabla kagogwe kalikuwa kana hema.
Alikwepa.
Alikwepa Mara zote mbili.
mara zote mbili.
Thank you very much. Sauli, mtu hana utu, mtu hajui mtoto, ana haja na mtoto, anamaliza mtoto, anamsaidia. Na hapa tunataka kusema kuna wazazi hata mtoto akifanya mema haonagi, anaona tu mabaya. Na hapa ndio nimesema hakuna siku hata moja umeambia mtoto asante mtoto wangu kwa ile kazi umenifanyia. Hata kuna wazazi hapa, mtoto ameshinda akimuoshea vyombo, ameshinda akiosha nyumba, lakini akifika jioni hakuna kazi hapa umefanya, hakuna kitu umefanya. Na amefanya. Hata baadaye umwambie, hey, naona umefanya, umeosha leo, Mungu akubariki. Hakuna kitu mzuri. Roho ya Saul. Sikia pia watoto wanasema pale. Leo tunaduka. Hawasemagi asante? Hawaonagi? Wazazi mnasikia? Ni mzuri kuona wema. Daudi kalikuwa kanafanyia Saulo lakini anakapakia mabaya, anamtupia mkuki amue na ujika ni mbaya.
Mema.
Pengine huyu mtoto ndiye anakuopeaga, pengine huyu mtoto ndiye amefanya anakusaidia kazi, lakini hauoni. Daudi alikuwa anasaidia Saulo, anachukua mkuki anambana, ampane, lakini Mungu akasaidia Daudi. Nataka kusema hivi wazazi, mtoto wako ni mtoto wako, awe mzuri awe mbaya, ni mtoto wako. Na hauwezi kuwa na watoto 100%. Sasa nyinyi mko hapa, ajabeni, mko hapa. Mnataka kuniambia nyinyi ni wazuri sana? Sisi tunaona ni wazuri, lakini hatuoni mabaya yetu. Wacha madharau, wacha kiburi. Wacha kitu ambaye inakufanya unashindwa kukaa na familia yako. Kuwa baba mzuri, kuwa mama mzuri, kuwa mtoto mzuri, ndio muweze kutembea pamoja. Mtembee pamoja. Na nimesema leo wapendwa, watoto waheshimu wazazi, naye wazazi waache kuchukiza watoto.
Wow. Watoto.
Tuko na baraka sisi wote. Kesho ukibariki, leo ukibariki mtoto wako for your future, mtoto atakuwa baraka kwako. Ukimlaani utakaa na shida kwako. Na ndio unakuta watoto wengi wanakunywa pombe hata leo, na wengine bagi, na wengine dawa za kulevya, juu wazazi wao walianza kuwalaani wakiwa wadogo. Sasa ile mapepo yote wamewatupia. Ndio unakuta mtoto mzuri alisoma university, ako na degree, ako na master, lakini hakuna kitu anafanya. Hawezi pata kazi. Anaishi kwa bagi, anaishi kwa pombe, anaishi kwa umalaya, juu alirogwa na mzazi wake. Kuroga tu sio ile ya kupiga, ile kupiga nini? Bogo. Bogo na Kiswahili inaitwa nini? Ile ushawi, ile ya kuzungusha hivi. Sio hiyo. Mdomo yako iko na baraka na iko na laana. Wewe umeshika baraka na mdomo yako na uko na laana katika mdomo yako. Mimi nikikubariki utabarikiwa, nikikulaani utalaani. Na ndio sipendi kulaani miaka yangu yote. Sijawahi kubali mdomo yangu ilaani watoto wangu hata wanikosee. Nyinyi watoto wangu hata mnikosee. Wengi wamenipiga hapa juzi, hata juzi nimeona wadada wengine hapa. Namuuliza, umerudi? Umeanza tabia mbaya? Pastor, nimebadilika. Wengine wanaongea baya, lakini mwishowe amezunguka, ameona hakuna mahali mzuri, ni Jesus huyu. Lakini akirudi kwangu mimi namwambia welcome, badilika, kuwa mtu mzuri. Saulo anataka kuua mtoto wake. Wewe umeua watoto wako na mara ngapi? Unaweza sema hujachukua mkuki. Hiyo mkuki ya ulimi wako, juu hiyo ulimi ni kama Biblia, katika kitabu cha Yakobo inasema, James inasema ulimi ni kama moto unawakishwa kwa kichaka, inachoma kichaka mzima, kwa sababu ulimi ikiongea leo ile maneno yatoa ni moto. Umetoa maneno magapi ya kuduka mtoto wako? Umemtukana mara ngapi? Umemuongelesha mabaya mara ngapi? Umemuita maneno mabaya mara ngapi? Bariki mtoto wako. Bariki mtoto, naye mtoto kumbuka mzazi wako.
Wow.
Wacha mzazi akufie kule ni baya. Wacha ni hata ukae Nairobi. Unaweza rudi na ushago miguu.
Juu ya mzazi, kilio ya mzazi. Kumbuka mzazi wako. Na nimesema hakuna mtu mzuri, hata mzazi wako anaweza na kulaani. Anaweza kukuambia maneno mabaya. Anaweza kukutukana. Lakini wewe ndio utafanya aishi maisha mazuri. Usimchukie, mkumbuke leo. Pastor Mathenge, toka hapo. Ingia kitabu kingine.
Samueli wa pili 15 kuanzia.
Samueli wa pili 15, soma mstari wa kwanza.
Baada ya tukio hilo, Absalomu alijipatia gari.
Baada ya tokeo hilo, Absalomu, sikia hapa. Absalomu alikuwa mtoto wa Daudi. Unaona Daudi ako na roho safi, lakini mtoto wake Absalomu alikuwa na roho chafu. Na hapo ndio nimesema mtoto kile kinafanya tumalizane, kuna roho imeingia, na haikuanza leo, ilianza hata wakati wa Daudi. Daudi ni mzuri, Daudi anafanyia kila kitu mzuri, lakini mtoto wake anataka kumaliza baba yake, anatafuta kikozi ya kupigana na baba yake. Haleluya. Baba yako mtapigana juu ya shamba. Unajua wengine hapa juu amepata tu pesa, ameanza kupata pesa, anaanza kupeleka baba yake kotini. Wacha nikwambie, unaweza peleka baba yako kotini, lakini Mungu naye akupeleka kotini yake. Hata juu uko na pesa. Si hata wewe utafute yako. Baba yako alitafuta, tafuta ya. Ama mtaki kusikia hiyo. Mnataka tu ile ya baba ndio mnataka muone. Absalomu hataki kufanya yake, na anajua baba yake amewekwa mafuta. Watoto wanang'ana baba yao. Na hapa ndio watu wengi, hata watumishi wengi wanajaribu kung'ana, mambo yao inaharibika. Si kurogwa, wamejiroga. Unapigana na mafuta. Wewe hujaitwa. Niliwaambia mambo matatu: to be called, to be appointed, to be anointed. Three things. Kama huna hiyo, hata kama unahubiri, utahubiri lakini hakuna kitu inaendelea. Hivyo ndivyo Absalomu alifanya. Hebu soma Pastor Mathenge wasikie.
Alijipatia gari, farasi na watu 50 wa kumtangulia.
Alijipatia gari, farasi na watu 50 wa kutangulia.
Absalomu alizoea kuamka asubuhi na mapema na kuenda kusimama kwenye njia inayoelekea kwenye lango la mji.
Unaona sasa Daudi, watu wote walikuwa wanaenda kuuliza Daudi mashauri. Kama kuna makesi walikuwa kwa Daudi. Lakini naye Absalomu akajua atapigana na baba yake. Sikia hapa. Yeye anasimama kwa mlango. Si baba yake ako ndani? Haya, soma.
Mtu yeyote aliyekuwa na madai
Mtu yote alikuwa anadai,
ambayo alitaka kuyapeleka kwa mfalme
alikuwa anataka kuipeleka kwa mfalme
ili kupata uamuzi wake, Absalomu humuita mtu huyo
ili kupata uamuzi wake. Absalomu umuita huyo mtu kando na kumuuliza.
kando na kumuuliza, unatoka mji gani?
Sikia, unaona ito manabii ijaanza leo. Ito maukora ujiona ijaanza leo. Ambia mwenzako acha ukora, nimejua ijaanza na wewe. Mwambiage ukora ijaanza na wewe. Ilianza na Absalomu. Unaona? Akaanza kuwaita. Akijua mtu ameenda kwa Daudi, anamwambia oka, kuja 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 kuja. Tumaukora imeanza kitambo. Hii tumaukora soma.
Unatoka mji gani?
Unatoka mji gani?
Kama mtu huyo akisema ametoka mji fulani
Kama mtu huyo akisema ametoka mji fulani na kabila ya Israeli, Absalomu mwambia madai yako ni haki kabisa.
wa kabila la Israeli, Absalomu humwambia, madai yako ni ya haki kabisa
Unaona, hata kama ni baya anamwambia ni haki Hakuna.
kabisa.
Lakini sasa unaona Absalomu alikuwa hivyo hivyo, anakula baba yake mzazi, si hata wa kiroho, mzazi wake, na anajua amemwagiliwa mafuta, ni nabii na ni mfalme, lakini anatafuta watu, akisikia kitu anamwambia uko na haki. Ndio sasa apendeke. Kuna watu wanapenda kujipendekeza waharibie wengi.
Wengine.
Soma.
Lakini hakuna mtu yeyote aliyeteuliwa na mfalme kukusikiliza.
Lakini hakuna mtu yoyote aliyeteuliwa na mfalme kukusikiliza.
Tena Absalomu humwambia,
Tena Absalomu mwambia, laiti mimi ningekuwa mwamuzi badala ya baba yangu Daudi.
laiti mimi ningekuwa mwamuzi,
Kama ni mimi ningekuwa kwa niaba, ningekuwa ni umebarikiwa kitambo. Bwana hukubariki wengine. Unasikia? Ukora anapiga baba yake. Laiti mimi ningekuwa mfalme mwamuzi, ningekuwa na kuamulia mazuri. Soma.
Kila mtu.
Na ndio nimesema ukipiga baba yako mwishowe utasikia hapa vile iliishia.
Kila mtu mwenye madai
Kila mtu mwenye madai au mwenye kutafuta haki zake,
angekuja kwangu,
angekuja kwangu mimi Absalomu, nami ningempa haki yake.
nami ningempa haki yake. Zaidi ya hayo, Absalomu alinyosha mkono wake
Zaidi ya hayo, Absalomu alinyosha mkono wake akamkumbatia Ohiga.
akamkumbatia na kumbusu.
Sema uhypocrite.
Hypocrite.
Yeye akikupatia yule mtu ndio aone, ndio amuonyesha upe, alafu
Na kumbusu,
na kumbusu. Omulika tumsmile na tukisi twa maheni, tukisi ya uo, ndio kwa sababu anataka kujipendeke. Hata nyinyi mnadanganya watu ndivyo wanajipendekeza kwenyu, wanawadanganya, naye unakubali kwa sababu unaambiwa, mimi nakupenda. Hata Pastor Mwai hajawahi kukufanya hivi, hata Daudi hajawahi kukuwekelea mkono, hata Daudi hajawahi kuwekelea kimabega. Mimi. Sasa unajua umefika, unafikiri umefika?
Na kumbusu mtu yeyote aliyekuja kumuinamia na kumsujudu. Basi mstari wa 6, hivyo ndivyo Absalomu alivyowatendea Waisraeli wote waliokuja kutafuta uamuzi
Hivyo ndivyo Absalomu alivyowatendea Waisraeli wote waliokuja kutafuta uamuzi wa mfalme.
wa mfalme.
Soma 13. Soma mstari wa 13.
13. Mjumbe fulani alipomwendea Daudi na kumwambia, watu wa Israeli wamevutwa na Absalomu.
Mjumbe fulani alipomwendea Daudi na kumwambia watu wa Israeli wamefutwa wote na Absalomu.
Basi Daudi akawaambia watumishi wake waliokuwa naye mjini Yerusalemu, inukeni,
Basi Daudi akawaambia watumishi wake waliokuwa naye mjini Yerusalemu, inukeni tutoroke, la sivyo hatutaweza kuwepa Absalomu.
la sivyo hatutaweza kumwepa Absalomu
Sikia sasa, Daudi sasa anatorokea mtoto wake. Maji anatorokea mtoto juu mtoto wake amedanganya watu, amewaleta pamoja, amechochea uongo, ameonyesha upendo ya hypocrite.
wake.
Lakini nikuambie leo, uongo iko na na uwezi piga baba ufi.
Mwisho
Uwezi enda maisha mbele. Uwezi piga baba uende mbali. Uwezi piga kazi ya Mungu uende mbali. Hauwezi kupiga mfagilio wa mafuta uende. Unaweza onekana umeshida, lakini ni ya muda. Unaweza onekana uko na wigi, lakini ni ya muda. Lakini unaposimama upande wa Mungu, Mungu atasimama na wewe. Huwezi piga baba uende mbali. Huwezi piga kazi ya Mungu uende mbali. Hauwezi kupiga mfagilio wa mafuta uende. Unaweza onekana umeshida, lakini ni ya muda. Unaweza onekana uko na wigi, lakini ni ya muda. Lakini unaposimama upande wa Mungu, Mungu atasimama na wewe. That word, hapo ndio nataka uone. Na ukirudi hapo nyuma, Pastor Mathenge, utaona Absalom alipigana na baba yake, akaenda vitani. Wanapigana na vikosi ya Waisraeli, anapigana na kikosi ya baba yake, anaona sasa atashida, lakini kifo yake Absalom alipokuwa juu ya farasi, hapo sitaki kusoma, enda usome hapo nyuma. Alipokuwa juu ya farasi, Biblia inasema Absalom akiwa juu ya farasi, kamba ilienda ikamshika shingo hapa, ikamshika hapa. Absalomu, farasi ikapita. Absalomu alibaki amehangi juu ya mti.
mti.
Alibaki juu ya mti. Farasi ikaenda, ilienda bila mtu. Wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama kupigana baba yako. Hata kwanza Absalomu hakuna mtu kwanza alimpiga mkuki. Kitu ya kwanza ilikuwa ni miti kaba. Miti ilimshika shingo. Kama farasi inakimbia ikamshika hapa. Akahangi juu, farasi ikapita ikaenda, akabaki hapo peke yake. Sasa hapa uone uzuri wa Daudi. Absalomu alipokufa, Daudi ako na utu. Waja mbele. Hakuna kitu kizuri kama baba. Baba anajua watoto wake. Baba anajali watoto wake. Baba anakona utu wa ugu. Anajua hata mtoto akikosea, mtoto ni mtoto. Daudi, soma hapo Pastor Mathenge 31 usikie.
31.
Soma.
Ndipo na yule Mkushi akafika, naye akasema, kuna habari njema kwako bwana wangu mfalme.
Ndipo na yule Mkushi akafika, naye akasema, kuna habari njema kwako bwana yangu. Sasa yeye Mkushi alijua akileta habari ya kwamba Absalomu amekufa, Daudi atafurahi. Akakimbia apeleke habari. Alikuwa anafikiri Daudi atainua mikono akishangilia, lakini Daudi ako na ugu, ako na utu, ako na ubaba. Sema baba.
Baba.
Sema baba.
Baba.
Mtu ako na baba, mtu ako na uzaa, anajua amezaa, mtu anajua mtoto ni wake. Hata kama amempiga, mtoto ni mtoto. Hata kama anajua ni mbaya, mtoto ni mtoto. Baba anakufa na mtoto. Ndio niliwaambia, mtu anaweza kukuacha, lakini baba atasimama na wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baba atasimama Na wewe.
na wewe.
Halafu soma Pastor Matheke.
Maana Mwenyezi Mungu leo hii amekukomboa kutoka nguvu za wale wote
Maana Mwenyezi Mungu leo hii amekukomboa kutoka nguvu za wale watu walioinuka dhidi yako.
walioinuka dhidi yako. Mfalme akamuuliza, je, kijana Absalomu hujambo?
Mfalme akamuuliza, je, kijana Absalomu hujambo?
Mkushi akasema,
Sikia, kijana alikuwa anaua baba yake. Kijana amepiga baba yake. Baba yake amemtoroka. Kikosi cha baba yake kimepigwa, lakini baba yake hakutaka kujua hata kama wengine wote wamemaliza. Anamuuliza mtoto ule Absalom, ako sawa, ako huru, ako sawa, ako uhai. Sikia, hebu soma Pastor Matheke.
Mkushi akasema, maadui wako, bwana wangu mfalme, pamoja na wote wanaoinuka dhidi yako, wakikutakia mabaya, wawe kama huyo
Mkushi akasema, maadui wako, bwana wako mfalme, pamoja na wote wanaoinuka dhidi yako, wakikutakia mabaya, wawe kama huyo kijana Absalomu.
kijana Absalomu. Hapo mfalme alishikwa na huzuni kuu, akapanda kwenye chumba kilichokuwa juu ya lango na kulia.
Hapo mfalme alishikwa na huzuni, akapanda kwenye chumba kilichokuwa juu ya nyumba na kulia.
Alipokuwa anapanda,
Alipokuwa anapanda, analia akisema, mwanangu Absalomu, mwanangu Absalomu, laiti mimi ningekufa badala yako.
analia akisema, mwanangu, mwanangu Absalomu, laiti badala yako.
Baba, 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 baba.
Ole
Sema baba.
baba, baba.
Baba. Mababa watapatikana wapi? Mababa watatoka wapi? Hata kama mtoto wamekosea, hata kama mtoto wako na shida, wachungaji watatoka wapi? Manabii watatoka wapi? Hata kama waliongea vibaya, hawatajiulizia. Daudi analia wakati alisikia habari. Kama ni wewe usikie adui yako amekufa, ungekuwa unachinja ukisherekea na vitu zako zote na madifei na nini. Lakini Daudi akaanza kulia, akapanda akisema, oi mwanangu Absalomu, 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 afadhali mimi ningekufa wewe uishi. Analia, adui yake anamumaliza. Hakuona uadui, hakuangalia mtoto wake vile amebadilisha watu, alijua ni mtoto. Watu kama hao ndio Mungu anahitaji leo, ndio manabii Mungu anahitaji, ndio wachungaji Mungu anahitaji katika Kenya. Wachungaji hawatalani watoto, watabariki watoto wao.
Amen.
Absalomu analia, analia juu ya mtoto wake. We niangalie baba, niangalie dada, huyu ni baba amepigwa na mtoto wake, wamefukuzwa na mtoto yake, lakini aliposikia mtoto wake amekufa analia machozi. Tutatoa wazazi kama wapi? Tutatoa wachungaji kama Daudi wapi? Daudi hata wakati Sauli alikuwa anampiga, Daudi hakumnyosha mkono wake. Hata wakati Sauli alikuwa anamfuata kule kwa pago, Biblia inasema Daudi alitoka polepole akakata nguo ya Sauli chini kidogo. Sauli alipotoka akafika kule, Daudi akatoka kwa shimo akamwambia, baba yangu Sauli, nilikuwa na uwezo ya kukuua, nilikuwa na uwezo ya kukumaliza, lakini singekubali kunyoshea mwagiliwa mafuta mkono. Angalia watu wako wamekuwa akikudanganya, nataka kukumaliza. Leo ulikuwa umepeanwa mikononi mwangu, lakini sikukumaliza. Daudi akainua nguo hivi, Sauli akaona nguo yake imeinuliwa na Daudi, akaona upendo wa ajabu. Upendo wa baba na mtoto utatoka wapi? Daudi alipenda baba yake, alikuwa anamaliza. Mtoto wake amemuinukia, lakini hajawahi jilipishia, anajua ni mtoto wake. Nauliza Kenya, Watoto watatoka wapi? Watoto watapenda wazazi wao. Watoto watapenda baba zao. Baba atapenda watoto, baba atapenda baba, na wataishi pamoja. Hao ndio Mungu anatafuta. Jesus winner. Kunaweza patikana. Baba anajali watoto wake. Baba anajua watoto wake. Hata kutaingia mtu mwingine kwa hiyo boma, unajua watoto ni wako. Hautakubali wateseke. Hautakubali waishi na kilio. Hautakubali mtu akuje wapinge. Ni watoto wako, utaishi na wao. Daudi alisimama juu ya Absalomu, akainuka akaenda akilia kwa gorofa. Wale walikuwa nafikiri Daudi angesherekea, lakini Daudi alirarua maguo zake akaanza kulia. Pastor Mathenge, malizia hapo.
Ole Absalomu mwanangu,
Ole, ole Absalomu mwanangu, mwanangu.
mwanangu. Imeisha.
Imeisha. Oh Absalomu mwanangu, mwanangu. Daudi analia juu ya mtoto. Kitabu cha Luka nikimalizia, Luka 15 mstari wa 11. Biblia inasema Yesu akapeana mfano. Akasema kuna baba alikuwa na watoto wake. Na yule mtoto mdogo akaambia baba yake, nigawie mali yangu niende. Baba yake akamgawia mali. Mtoto akaondoka na akaenda akasherekea zile mali akamaliza. Akakula na umalaya, akakula zikaisha. Biblia inasema yule prodigal son alipomaliza mali yote na umalaya na sherehe na kusherekea, akaanza kukula chakula ya nguruwe. Alipokula chakula ya nguruwe, kwa sababu alipatiwa kazi ya kuangalia nguruwe, hana chakula zingine. Sasa ile chakula nguruwe inakula ndio chakula alikuwa anakula. Siku moja mawazo yake ikamrudia, akajiambia, baba yangu ako na wafanyikazi wanakula na wanakunywa na wanashiba. Heri nirudi kwa baba yangu nikamuombe msamaha, nikamwambie mimi stahili mbele zake na stahili kuitwa mtoto wake tu, nikule na nikunywe. Mtoto alipofikiria akarudi kwa baba yake. Baba yake alipokuwa amekaa pale nje, akaona mtoto wake akikuja. Biblia inasema hata kabla mtoto akuje, baba yake alikuwa amenunua kanzu mzuri na alikuwa amenunua pete mzuri, ameiweka kwa nyumba. Lakini mtoto anajua alienda. Prodigal son ajulikani kule alienda. Lakini baba alipoona mtoto wake aliinuka. Hata akiwa mzee aliinuka, akaenda akakupatia mtoto wake. Hakuna kitu mzuri kama mtoto na baba. Baba wa maana. Mtoto amekula mali yote imeisha, aligawiwa kila kitu, akaenda akawacha baba yake na ule kijana mkubwa. Sasa anarudi bila chochote, amerarukiwa. Lakini baba alipoona mtoto akainuka, akaenda akamkumbatia, akamwambia, mtoto wangu, ulikuwa umekufa lakini umefufuka. Haleluya. Akamchukua akamweka pete. Pete inamaanisha upendo wa milele. Akamweka pete, akamweka kajo mzuri, akaita wafanyikazi wake, akawaambia, nataka mchijie kijana, tukule pamoja, tusherekee. Alikuwa amepotea, sasa amerudi. Baba ni wa maana sana. Baba ni wa maana sana. Wale wamepotea kwa baba zao, rudi kwa baba yako. Rudi kwa baba yako. Mtoto alirudi kwa baba yake, akamkupatia. Nikamzee kama mkibiria. Hata baba yako akiwa mzee ni baba yako. Unaweza achwa na watu wote. Familia inaweza kukuasha, lakini baba ako na haja na mtoto. Akamkimbilia, alafu
Alikimbilia, akamkumbatia na kumbusu mwanawe, akamwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao.
akamkumbatia na kumbusu mwanawe, akamwambia, Baba, nimekukosea Mungu na nimekukosea wewe pia, sistahili hata kidogo kuitwa mwanao.
Lakini baba yake akawaambia watumishi wake, haraka, leteni nguo nzuri nzuri mkamvike.
Lakini baba yangu akawaambia watumishi wake, haraka leteni nguo zile nzuri Haleluya. Baba amekutengenezea nguo. Hata ukitoroka baba anakujali.
Amen.
Hata ukienda baba anakona haja na wewe.
Amen.
Nguo ilikuwa imetengenezwa. Unajua hiyo nguo haingetoshea mtu mwingine. Ilikuwa ya prodigal son. Baba alikuwa anajua hata mtoto akienda, hata kama alimkataa, siku moja atarudi, atavaa hiyo nguo.
Akaitisha nguo. Alafu
mvisheni pete,
mvisheni nguo, pete na viatu.
pete na viatu, mchinjeni ndama.
Haleluya. Kiatu yake, unajua mabrothers hawezi toshana. Huyo alikuwa amewekewa kitu yake. Pete ilikuwa imetoshea kidole chake. Alikuwa amewekewa na baba. Baba ni wa maana. Ambia mwenzako baba ni wa maana.
Baba ni wa maana.
Don't fight your father. Wacha kuachilia baba yako. Baba yako ni wa maana. Huyu mzee angalia, mali ilienda na kijana akaenda, lakini sasa anaitisha nguo, anaitisha pete, anaitisha kanjo, anamvalisha mtoto. Mtoto mtoto ni mtoto. Tuheshimu wazazi. Wazazi tuheshimu wazazi. Tuheshimu watoto. Na watoto tukae pamoja, sababu tuko na haja mbele za Mungu. Alafu Pastor Mathenge malizia.
Mchinjeni ndama mnono,
Mchinjeni ndama mnono, tule pamoja na kusherekea, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa, kumbe yu hai.
tule na kusherehekea, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa, kumbe yu hai. Alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana.
Alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Wachia hapo baba. Your dad. Asema your dad.
My dad.
Baba yako anakupenda. Kuna siku niliwapatia kastori moja, nataka nimalizie naye. Kuna mzee mmoja, namalizia, kuna mzee mmoja. Na huyu mzee walikuwa wanaenda safari na mtoto wake. Na ile safari walikuwa wanaenda ilikuwa kule Jangwani, mahali kama Marsabit au Mandera au Moyale. Na walikuwa wanatembea miguu. Na mtoto kabla watoke akaambia mtoto akaambia na baba yake, chukua maji mengi na chakula nyingi, juu safari ni ndefu, tunaenda mbali. Tunaenda mbali. Mtoto akachukua maji, akachukua chakula, na wakaanza safari. Wakapitia kwenye msitu mkubwa, desert ikaisha, wakapitia kwenye msitu. Na walipokuwa wanatembea, mtoto akakunywa maji, maji ikaisha, chakula ikaisha. Lakini baba juu alikuwa anajua kule wanaenda, alikuwa anaambia mtoto, mtoto wangu, safari nilikuambia ni ndefu, lakini tuko karibu kufika. Mtoto anaambia baba, maji imeisha, chakula imeisha, tutakufa baba. Lakini baba anamwambia kabla tukufe tutakuwa tumefika, kwa sababu baba anajua kule tunaenda. Baba anatia mtoto wake nguvu. Baba anajua mtoto wake hata kama amechoka, hata kama mtoto hajui kule wanaenda, baba anajua kule wanaenda. Akawa anamtia moyo, akawa anatia moyo. Nataka nikuambie mpendwa, ukitaka mtoto wako afike katika ile safari anaenda, mtie moyo. Mtie moyo. Hata kama asikii masomo, mtie moyo. Hata kama mko kwa shida, mtie moyo, atafika. Mzazi akatia mtoto nguvu, akamwambia tutafika. Wakaenda, wakaenda, wakaona sasa mtoto hata kutembea anashindwa, anaanguka, anatembea anaanguka. Lakini walipofika mahali, wakaona mahali ng'ombe zilipitia, na akaona ng'ombe zimeacha kinyesi. Baba akaambia mtoto, unaona hii miguu ni ya ng'ombe na hii ni kinyazi. Kwa hivyo hapo mbele tunaenda, kuna watu wanaishi hapo. Mtoto akaanza kupata nguvu, akajua kweli hata kama sijajua ni wapi tunaenda, tumeona miguu ya ng'ombe na tumeona kinyazi ya ng'ombe, kwa hivyo tunaenda karibu. Mtoto akaanza kujipatia nguvu, hata kama amechoka, analalia baba yake, anasikia atakufa, anaona hakuna chakula, anajua baba anajua. Nataka niwaambie kanisa, hata kama Mungu alikuahidi baraka na haijafika, Mungu anajua inakuja. God is coming. God is coming.
Amen.
Hata kama mambo ni magumu, hata kama nyumba inafungwa, Mungu anakuja.
Amen.
Safari ni ndefu, umepitia machozi, but God is coming.
Amen.
Nataka nikutie moyo, usivunjike moyo. Hata kama unaona mambo ni magumu, imefika mwisho, hapo mbele kuna njia.
Amen.
Mtoto akaambia baba, nimejua miguu ndio hii, lakini sioni mwisho. Wakaenda wakatiana moyo, wakatiana moyo. Mtoto akafika mahali hata mate ikaisha. Baba akamwambia usikufe, angalia pale mbele. Wakaona mahali moshi inatoka. Baba akaambia mtoto, unaona ile moshi hapo, moshi inatoka ni watu wanaishi hapo, moshi inatoka ni watu wanaishi. Nataka nikuambie, kama kuna mtu amebarikiwa hapa na ametoa ushuhuda, hiyo ni moshi inatoka. Hata wewe unakuja kubarikiwa, unakuja kubarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Jitie nguvu, uko karibu kufika.
Amen.
Mtoto akajitia nguvu alipoona moshi, hata Hata wakati alikuwa amefikia atakufa, wakati alisikia kiu, alipoona moshi, akajua mahali kuna moshi kuna watu. Mtoto akapata nguvu, akaambia Dad, nimejua wewe unajua safari tutafika. Dad, nimejua wewe unajua kweli njia ile tulikuwa tunapitia sio njia ya kututupa. Kama umeona Mungu akifanya Jesus Winner, Daddy anajua njia. Daddy anajua njia. Daddy anajua njia.
Amen.
Ujitie nguvu, wacha kukufa moyo, wacha kuvunjwa moyo, wacha kuona hakuna chochote kinaonekana.
Amen.
Njia iko hapo, unafika mbele.
Amen.
Nataka nikutie moyo, hata kama umekosa ndoa, usione kama umefika mwisho. Hata kama watu wamekuongea vibaya, usikufe moyo. Daddy is there. Kama daddy anaona njia, hata wewe utapitia hiyo njia. Kama daddy ameona mwangaza, hata wewe utaona mwangaza.
Amen. Amen.
Mtoto akaona moshi, akaambia dad, akashika baba yake, akamkumbatia, akalia, akamwambia dad, nilikuwa naona wewe ni muongo, umekuwa ukinidanganya hii safari yote. Nimeona baba kama ulikuwa umekosea njia, but dad, nimejua unajua njia. Akashika baba yake, akambusu, akamwambia daddy twende. Mtoto akaanza kushangilia mpaka wakafika kwenye moshi. Walipofika kwenye moshi, akakanywa na akashiba. Njaa ya siku nyingi ikafika mwisho. Nataka nikuambie, njaa ni ya siku nyingi, lakini Mungu anakuja.
Yes. Amen.
Machozi nakuja kufika mwisho.
Amen.
Baba yako anajua njia.
Yes.
Hautakufa hata kama mambo ni magumu.
Amen.
Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Yule aliita Jesus Winner ako pamoja na wewe.
Yes.
Yule aliita Pastor Mwai ako pamoja na wewe.
Yes.
Hautakufia jangwani.
Yes.
Mungu anakuja kukuinua.